Tunapotekeleza anwani za makazi tunatekeleza ilani ya chama, na Mheshimiwa Rais wetu amelizungumza hili, liko katika ilani ya chama, na yeye akiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, basi analisimamia yeye moja kwa moja. Lakini vile vile amelisema hii katika nafasi yake kama mkuu wa nchi na mkuu wa serikali. Sasa nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu kwa sababu ana majukumu mengi ya kufanya, ana vipaumbele vingi, lakini imempendeza kwa hikima yake na busara kubwa, ameona hili jambo ni la msingi na analisimamia mwenyewe. Sasa sisi sote katika utaratibu wowote wa muundo wa utumishi wetu kwa wananchi, aidha ni watendaji katika chama chetu cha Mapinduzi, ambapo sisi, mimi mwenyewe ni kamisa, ni mjumbe wa kamati kuu, pamoja na waheshimiwa wakuu wa wilaya na viongozi wote wa chama, kama jambo linamhusu mwenyekiti wa chama na analisimamia, tuna wajibu wa kuhakikisha linafanyikiwa, tumsaidie, ni jambo letu sote.
Leo wilaya yetu ya Rufiji imekuwa na inakuwa kwa kasi kulingana na hali ilivyokuwa siku za nyuma. Ukuaji huu umepelekea kutokuwepo kwa majina ya barabara, njia na namba za nyumba. Zinaathiri huduma nyingi za miji yetu ndani ya wilaya ya Rufiji, ikiwa ni pamoja na huduma za kijamii, kiuchumi, ulinzi na usalama. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, uwepo wa mfumo wa anwani za makazi na postcode unaenda kutupatia utambulisho wa mahali halisi wa watu na vitu vilipo juu ya uso wa dunia.
Mimi nimelipokea kwa mikono miwili na naomba liendelee kuwa hivi na liwe ni nguvu na tusaidiane wote, tushirikiane na itafanikishwa. Hapa ndio Ikwiriri, na ukisikia Rufiji ni Ikwiriri.
Kimsingi zoezi hili la utambulisho wa anwani za makazi tumelipokea vizuri na tuko tayari kutekeleza yale ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameelekeza na tutafanyia kazi. Faida ziko nyingi, mojawapo kuweza kutambulisha makazi ya watu ili kuleta maendeleo kiurahisi, kupeleka maendeleo kwa wakazi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.